Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize. Harmonize bwana ameibua mapya sana huko katika mitandao. Hii ni baada ya kuandika kitu fulani kupitia WhatsApp status yake ambacho kimezua gumzo sana, na ni ujumbe ambao ulikuwa unaenda kwa Kajala Masanja. Harmonize ameandika kupitia WhatsApp status yake kwamba anampenda sana Kajala. Yaani watu wakasema, "Hey, wewe si ulikanusha kabisa, uliingia Insta live ukasema, oh, mi Kajala sio mpenzi wangu, ni dada yangu." Kajala akiulizwa anasema hakuna kinachoendelea. Vipi tena unaenda kabisa unaandika na unaweka zile emoji za machozi kwamba unampenda sana Kajala. Ni kitu gani kinaendelea? Lakini simuweke wazi tu, ukweli ujulikane. Kwa hiyo comments zikawa nyingi sana, wenye kumtukana, wengine wakawa wanampongeza, wanasema unajua kuna vitu vya kuficha lakini si hisia na mtu fulani. Yaani ukishikwa na mapenzi, mambo hadharani. Yaani bora ukashikwe na vitu vingine, lakini mapenzi kitu kingine. Kwa hiyo Harmonize ameshindwa kuficha hisia zake kwamba yani niendeleege tu kuonekana nampenda mtu alafu nisionyeshe. Hatimaye ameamua kuandika kupitia WhatsApp status yake kule kwamba I love you Kajala, akaweka zile emoji za love pamoja na emoji ya machozi kwamba anamlilia Kajala. Sasa miongoni mwa watu ambao wana namba yake wakawa wame screenshot na kuileta Instagram, ndo ikaanza sasa kutambaa watu ehe. Kwa hiyo ndo nataka kutuambia Makonde umekufa umeoza kwa Kajala, yani hutaki. Waswahili wanakuambia sikila mwadhini wala la mnadi swala, yanamtaka tu Kajala. Lakini mwisho siku nadhani story mnazifahamu kwamba Kajala kuna sponsor limeshaweka kambi. Sasa ndugu yetu Makonde tutamsaidiaje? Mambo ni mengi, muda hautoshi kiukweli. Kupitia WhatsApp status ya Harmonize aliweza kuandika I love Kajala, alafu akaweka zile emoji mbili za love pamoja na emoji mbili za machozi, lakini alikaa baada ya kama dakika 22 akaa ameifuta. Lakini si unajua siku hizi watu WhatsApp ambazo tunatumia hata ukifuta status watu wataona, unaona. Kwa hiyo kuna mtu akaenda aka screenshot akaileta mjini. Harmonize ameshindwa kuficha hisia zake, ameshindwa kukaa tu kukaa nalo moyoni, lakini ni ukweli anampenda. Na hii ni kwa sababu labda amejaribu kumweleza Kajala mara nyingi na imeshindikana. Ameona labda awe anamwandikia hata kwenye status huku na watu waone, kwa sababu huku kwenye status wanaona watu wengi ambao wana namba yake, si ndio? Na yaweza kuwa pia Kajala ni miongoni mwa watu ambao wana namba yake, kwa hiyo anaona kile ambacho kinaandikwa. Sasa kama ambavyo unafahamu, siku za nyuma hapo zilitoka story kwamba Harmonize ana date na Kajala, na ikasemekana kwamba ndio chanzo cha Harmonize na mke wake Sara kubwagana. Stories zikawa nyingi, lakini baada ya Harmonize na Sara kubwagana, siku moja Harmonize aliingia live kupitia Instagram page yake akazungumza vitu vingi sana, lakini pia aliligusia swala la Kajala kwamba yeye na Kajala ni mtu na dada yake, wanasapotiana tu kimuziki, na ukaribu uliopo kati yao ni kwa sababu ya yule rafiki yake sana na Harmonize anaitwa Lamata, ambaye ni kama dada kwa Kajala, ambaye ni director wa tamthilia tofauti tofauti hapa Tanzania. Kwa akasema ule ukaribu wake na Lamata ndio unamfanya anakuwa karibu na nani? Na Kajala, lakini hakuna mapenzi, hakuna mahusiano yoyote. Kajala akiulizwa amekuwa akirukaruka, hataki kujibu hilo swali, na anakumbuka hata Wema Sepetu aliwahi kumhoji akasema hapana, yeye yule anamsupport tu katika muziki kama ambavyo anasupport watu wengine. Lakini story na watu wao wa karibu wamekuwa wakisema kwamba wawili hawa ni wapenzi, ni watu ambao wapo katika mahusiano na wanapendana tu. Ikasemekana pia kwamba Harmonize amempangia Kajala nyumba, tena ni ghorofa, anamhudumia kila kitu Kajala pamoja na mtoto wake. Baada ya pale habari zikazidi kuvuma kwa kasi sana na zikageuka pia, kwa sababu ilisemekana kwamba Kajala alikuwa na sponsor wake. Alivyokuwa na yule sponsor wake ambaye ndiye anamweka mjini kwa kumhudumia kila kitu, lakini akawa na Harmonize. Sasa baada ya sponsor kugundua kwamba Kajala yupo in love na Harmonize, akamwambia chagua mawili, nichague mimi au mchague huyo superstar wako ambaye unamtaka. Lakini ukizingatia sponsor siku zote wanakuwa ni watu wazito, unajua sponsor ni mtu fulani mwenye mtonyo mrefu, lakini Harmonize ni mtu fulani mwenye kubangaiza. Si kwamba anashindwa kumhudumia Kajala, lakini hawezi kufikia huduma ambazo anazitoa sponsor. Kwa hiyo Kajala akaamua kuchagua upande wa sponsor, kama amembwaga Harmonize, kwa mujibu wa watu wao wa karibu ambao walikuwa wakizungumza. Wengine wakasema unajua Kajala anaenda kumbwaga Harmonize akiwa amesha Mwendea kwa wataalamu eti ameshamweka sawa, mharibu kabisa akili. Harmonize akawa anamuwaza yeye tu. Na kumbuka mwishoni mwa mwaka jana Harmonize alisafiri akaenda kule nchini Ghana, kama ulikuwa unaona baadhi ya video zake akiwa na wasanii tofauti tofauti wa huko. Alivyorejea Tanzania ikatoka story kwamba Harmonize alienda nyumbani kwa Kajala. Hiyo ni baada ya Kajala kumpiga kibuti. Sasa akaenda nyumbani kwa Kajala, amemletea na vizawadi vinini. Kufika nyumbani kwa Kajala, Harmonize alisimama mlangoni mpaka alikoma. Yaani unaambiwa alichomeshwa mahindi. Hii hatari. Kajala afungui mlango mpaka rafiki zake ambao walikuwa wameenda na Harmonize wale sijui kina Chopa kina nani, akamwambia tuondoke, huyu hawezi kukufungulia kwa sababu walisimama pale masaa. Harmonize kasimama pale, simama simama, mwanamke afungui mlango. Kwa mwisho siku Harmonize akawa ameondoka. Alivyoondoka ndo akaenda kuandika kupitia Insta story yake, kama unakumbuka, kwamba kwa sasa hivi focus yake kubwa itakuwa ni kwenye kazi pamoja na mtoto wake yule Zuleha, hataki mahusiano na mtu mwingine. Na hiyo siku ndo akatangaza kwamba rasmi yuko single. Lakini tunakuja kuona tena sasa ndo ameandika hivi leo kwamba I love Kajala. Ndo watu wanarejea wanasema kwamba ilisemekana lakini kwamba Kajala alimwendea kwa mganga akamharibu akili Harmonize, kaenda akamwekea vitu vitu kwamba Harmonize ampende kweli kweli. Na unaambiwa ukishaendewa kule yani utampenda tu mtu bila kutaka. Kwa hiyo ukute hii sio akili ya Harmonize ni akili ya mtaalamu, unajua kwa sababu watu wanasema kwamba he, Kajala amemweka sawa sijui nini, angalia Harmonize amekuwa ni mwenye kuumia. Na hata kuna siku Harmonize kupitia Insta story yake alishare clip moja ya kaka mmoja ambaye ni mchekeshaji anaitwa Hakika Ruben. Alishare ile clip inasema kwamba yani naumizwa na mapenzi, nipo kwenye dimbwi la mapenzi na serikali haiingilii kati, serikali haijitokezi kuzungumza chochote, mimi naumizwa na mapenzi. Watu wakasema he, Hamo mbona ameshare? Kwa sababu kwanza nilimuona amecomment kwa Hakika, anacheka baada ya Hakika kuposti ile clip, akaona haitoshi, bwana Rajabu, Hakika anamuita Rajabu, akaenda kuiposti kupitia Insta story yake kwamba yani mimi naumizwa na mapenzi, mapenzi yananitesa, halafu serikali haiingilii chochote. Watu wakawa wanajiuliza, mapenzi yanamtesa Harmonize kivipi? Ni nani ambaye anamtesa Harmonize? Kwa nini anasema mapenzi yanamtesa sijui nini? Kwa hiyo stories zikawa nyingi sana kwamba Harmonize anateswa na mapenzi, Harmonize anateswa na mapenzi. Watu wakawa wanajiuliza ni yupi sasa atakayekuwa anamtesa? Ni Sara? Kwa sababu tayari Sara wameshaachana, Sara na maisha yake, Harmonize na maisha yake. Yule mzazi mwenzie Mama Zuu, yule Mama Zuu ana maisha yake, sema tu amebakia kulea mtoto. Ni nani? Lakini ndo stories zikarejea kwamba ni nani? Ni Kajala, mtu ambaye Harmonize anampenda, lakini Kajala kwa sasa hana muda naye, na hapo nyuma walikuwa wanapendana wote. Lakini ni nini? Sponsor, unaambiwa sponsor ndio Kajala akaona hapana, haiwezekani. Yani mimi naambiwa na mtoa huduma kwamba nichague yeye au nimchague Harmonize, bora nimchague sponsor. Paula atasoma vizuri tu, kama sijui ndo sponsor anamsomesha, mimi natufahamu. Lakini kama ambavyo nimekujuza ni miongoni mwa story ambazo zimekuwa trending zikisemekana, lakini sasa ikawa inasemekana kwamba si akili ya Harmonize ambayo inakuwa inavurugika kiasi hichi, kwamba ni Kajala alishamweka sawa. Na kwa mujibu wa watu wa habari, miongoni mwao ni The Originalist, niliwahi kuona ameposti story hiyo na kusema kwamba ni kweli Kajala amevuruga akili ya Harmonize. Akasema mwisho wa siku tutakuja tumpoteze Harmonize kwa sababu sasa hivi anafocus kwenye kumwaza tu Kajala badala ya kuwaza ngoma zake, atoe ngoma gani, asimamie vijana wake, tutampoteza kimuziki. Kwa hiyo hichi ambacho Harmonize amekuja kukiandika kupitia WhatsApp status yake pia kimekuja kuongeza chachu katika yale ambayo yalikuwa yakiendelea kuzungumzika katika mitandao. Kwa hiyo imethibitika kwamba ni kweli Harmonize anampenda sana Kajala, lakini Kajala hayupo, hamuwazi. Yani Kajala sasa hivi unaambiwa anamuwaza sponsor. Kuna kitu Kajala aliandika kupitia mtandao siku moja, akasema anaumizwa na yanayoendelea katika mitandao. Sasa sijui alikuwa ni haya ya Harmonize, sijui ni ya mtoto wake pamoja na baba wa mtoto wake P-Funk Majani. Hapo watu walishindwa kutofautisha kwa sababu hakueleza ni kitu gani ambacho kinamuumiza directly, kama vile ni ile kauli ya P-Funk Majani kusema mtoto wake ameharibika, ameshindikana, sijui ndo hizi habari za yeye kuhusishwa kutoka kimapenzi na Harmonize pamoja na sponsor, akawa anasema tu anaumizwa. Lakini sasa tumeona sasa alichokiandika Harmonize. Kwa upande wako una lipi la kumshauri Harmonize? Kiukweli mapenzi yamemzidia mpaka ukimwona mwanaume anashindwa kuvumilia mpaka anaandika. ICS kwambie mtu ujue mtu amependa. Harmonize dimbwi la mapenzi limemzidia mpaka ameenda kuandika. Jamani, tusije tukampoteza makonde wetu. Kajala, hebu kama yazungumze yaishe tu bwana, jamani eti. Au nyewe mnasemaje? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
I used to play, bless come my way. Only God knows all the places I've been. Body on my name, but my heart is still clean. I had nothing, all I had was clean.
I used to play bless come my way. Now I make my paper and I bless my family. Ole walonicheka wezi na baga. So never, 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 never give up. Please don't stop, keep going. Never, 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 never give up. Believe that God is watching.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.